Utatusaidia mama yangu, ikikatika ikamba usiache. Baba, Mwenyezi Mungu akujalie yaliyosemekana yasiyosemekana yote uyamezee. Wewe kubali na mambo yote ya duniani. Mtoto mkubwa umkubali mama babangu, unaelewa? Wewe ndio mlezi wetu wa kutulea sisi. Utulee vizuri babangu, utuangalie wanyonge. Ikikatika ikamba basi.
Tumewakinga, si hivyo? Tunaombea dua. Kukinga ni dua. Tambiko hii niliwafanyia hawa watoto ni kinga, alafu ni dua, kama mlivyoona yule aliyosoma dua pale. Dua la tambiko ndio lile unawaweka watoto wako na kuwatambika na kuwapeleka maji huku na huku, yani kuomba mizimu yote ya pande zote. Unatambika pale tayari. Ukishawatambika ile ni kinga, ambao ni mtu mwenye nia mbaya, mwenye ubaya, mwenye fitina na wale watu, unaona, keshapewa kinga ya mila, sio chale wala sio nini, kapewa kinga na utamba kavikwa. Maana ule utamba nilioavika ni mti mkubwa, una miaka dali, hata mimi sijazaliwa. Kwa hiyo ni moja kwa moja yule mtu ana akae pale aishi vizuri na adumu, na anomfanyia mambo mabaya kama anazidi kumpa uhai.
Katika utendaji wake wa kazi. Husuda ziwe nyuma yake, furaha ziwe mbele yake, kwa viongozi wake wa ngazi za juu na wananchi wake wa kazi za chini. Allahumma hidina fiman hadaita. Mungu tuongoze katika njia hii ya ulimwengu kama hao uliowaongoza.
Maisha yetu yanaanza baada ya matokeo ya kura. Kwenye kura tunafanya dabi tu, nani mshindi? Lakini maisha halisi ya sisi na watoto zetu baada ya kura. Tunataka kuyaona maisha yetu miaka 5 ya tofauti na miaka mingine. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu, mechi zimechezwa, aliyepata kapata, na Mungu mpa mtakaye ndugu zangu. Kama Mungu hajakupangia ndugu yangu, hata uwe na nguvu vipi, utashangaa tu haupo. Mlali oye! Mlali safi!
Lakini sisi Mlali kwa mara ya kwanza tumeweka historia ya kutoa mbunge wa kwanza mwanamke kwenye jimbo la Mvomero. Lakini tumeweka historia kwa mara ya kwanza kupata mbunge kutoka kata ya Mlali. CCM oye! Kwa nini tusipige makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan? Tuishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu kwenye kata ya Mlali wanatupenda, wanatupa maendeleo mengi, miradi mingi ya maendeleo tumetekeleza, lakini sasa ametupa kikubwa, ametupa mtoto wenu kwa ajili ya kufanya kazi ya maendeleo. Hapo vipi ndugu zangu? Tutapungukiwa hata kula moja ndugu zangu? Mwambie mwenzio kwamba uvungu kwa mvungu, chumba kwa chumba, hakuna kula inabaki nyumbani, kuhakikisha kwamba ni salamu kubwa za shukrani kwa mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 tunatoa kula nyingi sana kwa mheshimiwa rais, tunatoa kula nyingi sana kwa mheshimiwa mbunge, lakini tunatoa kula nyingi sana kwa mheshimiwa diwani, kwa sababu sisi kwetu tunataka kuonyesha moyo wa shukrani kwa rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi ndugu zangu? Hapa tumepita tu kwa ajili ya kuombewa dua. Dua ambayo imefanyika hapa ya wazee wetu na viongozi wetu wa dini inatupa nguvu ya kwenda kufanya kazi kubwa zaidi. Wametupa deni zito dadangu. Mimi nitakusumbua usiku na mchana kwa sababu nitakuwa na ujasiri, shemeji hawezi kunisumbua. Hawezi kuogopa simu yangu kwa sababu atakuwa anaona ni simu ya mdogo wako. Lakini kwa maslahi mapana ya wananchi wa kata ya Mlali. Lakini sisi tunaamini utatuwakilisha vizuri kwenye jimbo hili. Watu wakaona mfano kama ambavyo wamekuwa wakitembea Mlali wanasimuliana, Mlali kuna maendeleo mengi kuliko kata yoyote. Sasa tunataka tuwahamishie maendeleo kwenye jimbo zima la Mvomero ili Mlali iwe kitovu cha mfano cha kuigwa. CCM oye! Tunazo changamoto tutazisema kwenye uzinduzi wa kampeni siku ya Jumapili pale Mzumbe.
Dada yetu atazindua kampeni za kijimbo Mzumbe. Kwa hiyo ninawaomba sana siku hiyo asibaki mtu, kuonyesha kwamba sisi watu wa Mlali ni nambari moja na tumeamka kweli kweli kuongoza jimbo la Mvomero. Sisi